Ukitembelea wilayani Muheza mkoani Tanga, utapata mengi mazuri, ikiwemo machungwa matamu kutokea Maiyanga, miwa yenye utamu wa ajabu kutokea Amani, na kama ni msimu wa maembe au mafenesi, basi hutatamani kuondoka kamwe wilayani humo. Muheza ni wilaya mojawapo ya mkoa wa Tanga yenye historia nyingi za kuvutia, na kama utaamua kutaja wasomi wa mwanzo kabisa wa taifa letu, basi majina kadhaa utayapata kutokea huko. Mojawapo ni la huyu bwana mkubwa wa kuitwa Erasto Mang'enya. Sidhani kama Wabondei wengi wanajua heshima na alama aliyoiacha Chifu Erasto Mang'enya katika taifa hili. Pengine wanaona tu kuna shule wilayani kwao inaitwa Chief Mang'enya Secondary School, lakini hawajui kwa nini shule hiyo ya kata imepewa jina hilo. Karibu leo tumfahamu shujaa huyu wa kabla na baada ya uhuru wa Tanzania. Erasto Andrew Mbwana Mang'enya alizaliwa Aprili 17 mwaka 1915. Alikuwa mwanadiplomasia na mwanasiasa mashuhuri wa Tanzania enzi hizo Tanganyika. Alizaliwa katika kijiji cha Mkuzi, wilaya ya Muheza, mkoa wa Tanga, akiwa mtoto wa kwanza wa Canon Henry na Mary Eleanor Mang'enya. Kuanzia mwaka 1919 hadi 1933, Mang'enya alipata elimu yake katika shule mbalimbali za Dayosisi ya Anglikana za Zanzibar na Tanga, zikiwemo Mkuzi, Magila, Kiwanda na hatimaye shule ya ualimu ya Minaki. Mwaka 1934 alijiunga na King's College Budo, ambapo alifanya mtihani wa kuingia chuo cha Makerere. Akaendelea na masomo yake katika chuo cha Makerere kati ya mwaka 1935 na mwaka 1937. Baada ya kuhitimu, Mang'enya alijiunga na idara ya elimu ya Tanganyika mwaka 1938 na kufundisha katika shule mbalimbali za sekondari ikiwemo Malangali mwaka 1938 hadi 1943, Moshi mwaka 1943 mpaka 1947, Tanga 1947 mpaka 1952, Tabora 1953 hadi 1957 na pale Songea mwaka 1958. Kabla ya kuwa chifu wa Wabondei, alikuwa mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Old Moshi. Mwisho wa mwaka 1958, Mang'enya alichaguliwa kuwa mtemi, yaani chifu wa Wabondei katika wilaya ya Muheza. Mwaka 1960 aliingia katika bunge kupitia tiketi ya chama cha TANU na kuchaguliwa kuwa naibu spika. Mwaka 1962 akateuliwa kuwa naibu waziri katika Wizara ya Mawasiliano, Nguvu na Kazi za Umma katika serikali ya Tanganyika Huru. Mwaka uliofuata alihamishiwa Wizara ya Mambo ya Nje na akatumwa New York kama mkuu wa ujumbe wa Tanganyika katika Umoja wa Mataifa. Kuanzia Aprili 17, 1963 hadi 1964 alikuwa mwakilishi wa kudumu katika Umoja wa Mataifa. Baadaye alihudumu kama waziri wa maendeleo ya jamii na utamaduni wa taifa, yaani mwaka 1964 hadi mwaka 1965. Mwaka 1965 Mang'enya aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa kwanza wa tume ya kudumu ya uchunguzi, yaani Ombudsman. Mwaka 1970 aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza lililosikiliza rufaa kuhusu majengo yaliyotaifishwa. Akarejea tena kama mwenyekiti wa tume ya kudumu ya uchunguzi mwaka 1972. Katika nafasi hii alifanya ziara katika nchi kama Australia, New Zealand, Israel, nchi za Scandinavia, Ujerumani Mashariki na Umoja wa Kisovieti. Kuanzia Novemba 20, 1973 hadi Novemba 5, 1975, Mang'enya alikuwa spika wa Bunge la Taifa la Tanzania. Chief Erasto Mang'enya ni miongoni mwa Watanganyika wa kwanza kupata shahada ya chuo kikuu na alijihusisha sana na harakati za utaifa wa Bondei mwishoni mwa miaka 1950. Hata hivyo, aliweza kubadilisha historia ya maisha yake na kujumuika na utaifa wa Tanganyika, akipunguza msisitizo wa ukabila na kuzingatia zaidi nafasi yake katika utumishi wa umma. Kwa ujumla, Erasto Andrew Mbwana Mang'enya alitoa mchango mkubwa katika sekta ya elimu, siasa na utumishi wa umma nchini Tanzania, akiacha alama isiyofutika katika historia ya taifa hilo. Kupitia wasaa huu wa Morning Melodies, wiki hii utapata historia nyingi za mashujaa wetu kabla ya uhuru. Leo tumeanza na shujaa huyu kutoka Bonde. Tarajia kumsikia Mkwawa kutoka Iringa na wengineo wengi ambao majina yao bado yanaakisi ushujaa wa jamii nyingi za Kitanzania. Mimi naitwa Omari Zongo.